Ili waweze kumtolea Mungu, kwa sababu ukiangalia Mungu alipokuwa anamwambia Musa amwambie Farao kwamba wanatakiwa waondoke, hakuwa amesema kwamba wanatakiwa waondoke waende zao. Alisema kwamba awape ruhusa mkaniabudu katika mlima fulani. Ndio Farao akamwambia Musa, mtaabudu hapa hapa, sadaka zenu mtatoa hapa hapa. Akasema hapana. Sasa walikuwa wanafundishwa kanuni, nini cha kutoa, wapi pa kutoa, kusudi la kutoa, ndio walikuwa wanafundishwa. Wakakataa. Farao akasema kama ni kutoa sadaka tutawapa mahali, ni fanyeni ibada zenu, toeni sadaka zenu. Akasema hapana, sio kila mahali sadaka inatolewa. Bwana amesema tukamtolee, tukamwabudu na tukamtolee kwenye mlima, na sisi lazima tuende huko tukamtolee huko. Lazima tuende na tukamtolee huko. Ndio hapa anawaambia mstari wa 20, sura ya 22 mstari wa 20 anasema, mtu atakayemchinjia sadaka miungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake, na angamizwe kabisa. Sasa unaona hizo ni kanuni walikuwa wanafundishwa, nani wanamtolea kwa kusudi gani hivyo, na wapi wanatakiwa kutolea hiyo sadaka. Sema mtu akitoa sadaka kwa miungu isipokuwa mimi, yaani isipokuwa Bwana, na uwawe, amelaaniwa kabisa. Walifundishwa kanuni, mahali pa kutoa, yani mahali sahihi, Mungu aliye sahihi wa kupewa yani sadaka na sadaka sahihi ya kutoa. Ndio maana waliekewa kuna sadaka ya hii, kuna sadaka ya hii, kuna sadaka na hii, kulingana na jinsi walivyokuwepo wakati huo. Sasa haina maana sisi tukafanye kama wao. Hii ni mifano nayotoa kwamba wakati huo Mungu alikuwa anafanya katika mwili. Ndio hapa hata ukiangalia sadaka zilikuwa zinatolewa zilikuwa ni vitu hai, vitu vilivyo hai. Lakini pia katika kutoa sadaka hizo tunaona Mungu hapa ni vitu vilikuwa vinapelekwa na Mungu alikuwa anapokea, kwa sababu utengenezwaji wa nafsi za watu kipindi hicho ulikuwa unatengenezwa na vitu viharibikavyo. Lakini leo tunaona hata nikamtolea Mungu sadaka gani, kama sijaweza kuutoa moyo wangu kwake, hiyo sadaka ninayotoa ni kazi ya bure. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ni bure. Sasa hao walitengenezewa kanuni hizo kwa sababu sadaka zilizokuwa zinanena kwa ajili yao zilikuwa ni vitu. Sisi sadaka inayotakiwa kusema mbele za Mungu ni moyo wangu, sio vitu. Vitu vitapokelewa kwa sababu moyo umezungumza, moyo umeenda, moyo nimeupeleka. Sawa, moyo nimeupeleka na moyo umeenda. Na alikuwa anawaambia hawa wakitoa sadaka, kwenye Kutoka nafikiri 29 kama sikosei. Kutoka 29 mstari wa 18, kuna kitu hapo nataka tujifunze. Sijui ndio hiyo 29 mstari wa 18 mpaka 24. Anasema, nawe mteketeze kondoo mzima juu ya madhabahu. Ni sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya Bwana, ni harufu nzuri, sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa njia ya moto. Kisha mtwae huyo kondoo wa pili, na Haruni na wanawe wataweka mikono juu ya kichwa chake huyo kondoo. Kisha Atamchinja kondoo na kuitwaa damu yake na kuitia katika ncha ya sikio la Haruni na sikio la Haruni na upande wa kuume, na katika ncha za masikio ya kuume ya wanawe, na katika vyanda vya gumba vya mikono yao. Ni utakaso huo sasa na mikono yao, maanake hapa ni makuhani na Walawi, vya mikono yao ya kuume, na katika vidole vikuu vya miguu yao ya kuume, na kuinyunyiza hiyo damu katika madhabahu kuizunguka kando kando. Kisha twaa katika hiyo damu iliyo juu ya madhabahu na katika hayo mafuta ya kuitiwa na kumnyunyizia Haruni juu ya mavazi. Nimeanzia mbali. Juu ya mavazi, maandiko ndo nataka hapa, lakini nitalipata. Juu ya mavazi yake na wanawe na mavazi yao pia pamoja naye, naye atatakaswa na mavazi yake na wanawe na mavazi ya wanawe pamoja naye. Tena yatwae mafuta ya huyo kondoo mume na mkia wake wa mafuta na mafuta yafunikayo matumbo na kitambi kilicho katika ini na figo mbili na mafuta yaliyo katika hizo figo na paja la kuume, kwani ni kondoo ambaye ni wa kuwekwa kwa kazi takatifu. Sasa unaona vitu vinatolewa ni vya mwilini, lakini kazi inayotakiwa kufanywa na hivyo ni vitakatifu. Mstari wa 23, utwae na mkate mmoja wa unga na mkate mmoja ulioandaliwa kwa mafuta na kaki moja katika kile kikapu cha mikate isiyotiwa chachu kilichowekwa mbele za Bwana. Nawe utavitia hivi vyote katika mikono ya Haruni na katika mikono ya Haruni na katika mikono ya wanawe, nawe utavitikisa tikisa. Hapo ndio nilikuwa napatafuta. Utavitikisa tikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele ya Bwana. Sasa hii tunaona ameshaelezea habari ya sadaka ni sadaka ya nini. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa kuangalia pia, angalia hivyo vitu ambavyo vimetajwa hapo. Ni vitu ambavyo ukiviangalia unaona hiyo kazi ya kuchambua, Yaani ni kazi ambayo inahitaji umakini ili kuweza kutoa sawasawa na kile alichotaka yeye. Sio kuenda tu kivaruvaru kama jinsi leo tunavyotoa. Kwamba mtu anajua sasa, siko hapa sifundishi habari ya utoaji, lakini kuna kitu nataka tujifunze hapa. Kwamba sadaka za wale zilikuwa zinahusu vitu, na vile vitu vilikuwa na kazi ya uchambuzi kulingana na agizo lake, ili ile sadaka iweze kuwa sadaka kamilifu. Sasa ile sadaka iweze kuwa sadaka kamilifu ilihitaji vitu husika ambavyo ndio vitafanya sadaka ile ikamilike itakapotolewa mbele za Bwana. Na kwa jinsi hiyo sasa anaambiwa sasa, ukishachukua hivyo vitu viweke sasa, viweke kwenye chombo kama alivyoambiwa, nawe utavitikisa tikisa viwe sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana. Sadaka ambayo imetolewa na watu, sadaka ambayo inapelekwa mbele za Bwana. Lakini kuna kanuni ambayo sadaka zile zinatakiwa zikifika mikononi kwa kuhani zifanyiwe kazi. Sasa kwenye Agano la Kale walipewa kazi ya kutikisa ili sadaka hiyo ikubalike. Sasa swali unajiuliza, hivi wakitikisa maana yake inafanya nini? Lakini ni kanuni, na Mungu alipokuwa ameweka kanuni ile, kuna mahali alikuwa analenga. Kama tunavyosema, alipotembea na taifa la Israeli na akafanya yale aliyofanya katika taifa la Israeli, kuna mahali alikuwa analenga na kuna mahali alikuwa anaelekea. Ndio tukasema hii ni ajenda yake, hii ni kusudi lake. Lakini sasa tunakuja kwenye sisi ambao sadaka ya sasa. Sadaka ya sasa inapopelekwa kwenye kikapu, kulingana na kanuni za makanisa hivyo wanavyofanya wenyewe, zile sadaka haziruhusiwi kwenda mahali kokote, kwa maana kufanya kazi yoyote, mpaka yule mchungaji anayehusika pale aombe. Ndio anatikisa hivyo, anaomba kwa ajili ya zile sadaka akiwa nazo yeye. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Anaomba. Sasa nyinyi kuna wachungaji na wengine wanaenda kwa wachungaji. Hiyo ni kanuni ambayo huko walitikisa tikisa. Lakini sasa kwa nini huku tunasema kwamba unaomba, unaombea zile sadaka? Ndio sasa ukishaziweka mbele zake, jicho lake linatembea naye.
Zile sadaka sasa zinaingia kwenye zinakokwenda kutumika kulingana na kanuni sasa za kimadhabahu, sijui kanisa, kulingana na mipangilio yake. Zinavyoenda sasa kutumika, jicho la Bwana linafuatilia zile sadaka. Ndio maana tukasema kwamba Mungu sadaka ya kwanza anayoitaka na utaka moyo. Kwa sababu akiupata moyo wangu, sadaka yangu niliyotoa itafanya kazi nzuri kwa ajili yangu mbele za Bwana. Lakini asipoupata moyo wangu, ile sadaka inaweza ikageuka ikanitafuna mimi na ikanimaliza mimi. Na ile sadaka kama itachukuliwa na ikapelekwa, kwa mfano, nitoe mifano iliyo hai. Leo hii tuna watumishi wa Mungu ambao wana wanawake wa nje, lakini watumishi wa Mungu ambao ni wachungaji, wana madhabahu, wana watu wanaleta sadaka pale. Yaani ni nyumba ya Mungu, yani ni wasimamizi wa nyumba ya Mungu na watu. Sadaka zinaletwa pale. Hakuna anayeombea hizo sadaka, kwa sababu wanaopewa kwenda kuhesabu na nini ni watu wengine. Zinapelekwa zinakotakiwa kupelekwa kulingana na kanuni za wao zilivyo, ama zinapelekwa kwa mchungaji. Mchungaji sasa yeye anajua namna gani ya kupangilia. Zinapopangiliwa kwa kanuni za kimungu it's fine na zinafanya. Lakini unakuta katika hizo hizo kuna hela zinaenda kwa kahaba. Umeona? Kuna hela zinaenda kufanya kitu chengine ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa nimesema kahaba, kwa hiyo tunazungumzia matumizi mengine ambayo yasiyofaa. Sasa ile hela inapoenda kule, kwa sababu sadaka hiyo ilishapelekwa kwenye maombi, ile sadaka iko mbele za Mungu sasa, kwa sababu ilishakabidhiwa kwake. Lakini kikanuni, ila kwa makaratasi ile pesa bado iko mikononi mwenu. Sasa jicho la Mungu litafuatilia hiyo pesa inakoenda kwenda kuharibiwa kule, ama inapopelekwa mahali ambapo ni pabaya, ama kama haitapitishwa katika ile kanuni ambayo inayotakiwa, kwamba mchungaji anayehusika huyo si ndio nani wa kanisa anayesimamia kanisa hilo, lazima apeleke hizo pesa. Pesa hizo zisipopelekwa mbele za Mungu, zimeenda hizo. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ni kwamba zimeenda hizo. Lakini hii tunaona katika Agano la Kale kulikuwa ni kanuni, lazima watikise, lazima. Sadaka isipotikiswa sio kamilifu mbele za Mungu, sababu ni kanuni imewekwa. Na sadaka yoyote isipopita kwenye kuombewa, yani kukabidhiwa, kwa sababu aliyekuja madhabahuni kutoa sadaka hakumpelekea mchungaji, alipeleka kwa Mungu. Kwa hiyo lazima iwakilishwe sasa na yule ambaye ni mwakilishi wake. Sasa inapowakilishwa, inawakilishwa kimaombi. Na inapowakilishwa kimaombi, unaonaje pesa ambayo imepewa Mungu alafu inachukuliwa inaenda kunywa pombe? Kuna watumishi wanakunywa pombe. Kwa hiyo nikisema hivi najua nasema nini. Inaenda inanyweka pombe, ama inaenda kwa kahaba, ama inaenda kufanya vitu vingine, yani mambo ambayo yasiyofaa. Ina maana ile sasa ni machukizo. Na yule mtu aliyetoa kwa sababu amepeleka kwa Bwana, kama sadaka ile mchungaji alisimama nao vizuri, akaitikisa kama ilivyokuwa inatakiwa, yule aliyetoa sadaka hiyo amepona. Amepona kulingana na yale matumizi mabaya, kwa sababu alichotoa kilikabidhiwa kwake. Ile sadaka aliyotoa kwa moyo kwamba anapeleka kwa Mungu ilifika kwa Mungu. Kwa hiyo hukumu sasa itabaki kwa yule aliyepeleka ile pesa katika njia ambayo sio sahihi. Lakini kama ile sadaka haikupelekwa, yani haikuwakilishwa kwake Mungu kwa njia ya maombi na huyo mchungaji, kwa maana haikutikiswa kulingana na kanuni zao za zamani, ina maana sadaka ile bado haijawasilishwa. Si unaona hapo? Kwa hiyo mimi niliyetoa, huyo ambaye anatumia vibaya, wote tunajikuta tuko kwenye mkondo ambao sio mzuri. Ndio maana unakuta kuna watu wengine, mtu anaweza kukwambia, jamani, mimi mbona natoa sana lakini naona kama vile nadidimia. Bwana mimi natoa sana lakini naona kama vile hii. Bwana, yani hizo habari nafikiri nimeshazisikia, na zingine labda na wewe uko hapa pia, ambaye labda ulitoa na ikawa hivyo. Sasa matatizo unakuta ni kile ambacho ama jinsi ya uwasilishaji. Sasa nyinyi ni watumishi, mnaenda kusimama, hakikisheni mnayazingatia. Usije ukasema kwamba wale ambao watikise. Kutikisa maana yake nini? Haituhusu. Ni maombi. Unawasilisha kile ambacho wale walioleta walipeleka kwa Mungu. Wewe ni wakili wa Mungu katika kuziwasilisha kwake. Kwa hiyo unaziwasilisha kwa maombi ili yule mtu aweze kuwa salama katika eneo hilo, ahesabike kwamba ameweza kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa tunaposema kwamba katika maisha yetu sisi sasa hivi Agano Jipya, tukizungumza habari ya sadaka, tunazungumza habari ya sadaka ambayo Mungu anautaka moyo wangu kwanza, kwamba kabla mimi sijachukua chochote kupeleka kwake. Kipindi hicho kulikuwa hakuna cha moyo, ilikuwa ni kitu wewe umepeleka kulingana na kanuni. Ndio maana tukasoma kuona waliambiwa sijui toa hiki kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinahesabiwa ni kile kilichotakiwa kutolewa. Kama kilikuwa kimetakiwa kwamba kwa sadaka hii itolewe hii kitu hiki, si mbuzi amekaaje, si mabaka gani, mimi kama nimepeleka huyo ndio nahesabika. Kwa hiyo ile kanuni ilikuwa imesimama kwa niaba ya kanuni ya moyo. Lakini kwa dunia, sio kwa dunia, yani kwa wokovu ambao tulionao, Mungu hampangii mtu kwamba ulete nguo ama ulete pesa ama ulete nyama ama ulete nini. Lakini kanuni iko ni kwamba anautaka moyo kwanza. Kwa hiyo moyo ndio unaothibitisha ile sadaka yangu ambayo niliyoipeleka kule. Sasa ukiangalia hivi ni vitu vile kule walipeleka vitu, vitu walivyopeleka vilithibitishwa na vitu vyenyewe kulingana na kanuni ya Mungu ilivyokuwa imetakiwa. Lakini katika sasa moyo ndio unaotakiwa kuwakilisha kile ninachopeleka. Kwa hiyo kabla sadaka yangu haijaenda, mchungaji ndo anaenda kuiombea. Mungu hatatembea kwenye zile sadaka, atatembea kwenye mioyo. Atakuwa anatafuta mioyo yetu. Moyo wangu ulitoa ile sadaka ukiwa kwenye hali gani? Sasa ule moyo wangu ndio unaowakilisha ile sadaka ambayo ilitakiwa kwenda. Kwa hiyo mchungaji atakapoitikisa ile sadaka, Mungu atafanya kitu. Sasa sisemi kwamba ukitoa unapewa, ina maana sadaka yangu itakuwa imetoa sauti, itakuwa imebeba uhai kule mahali ilikopelekwa. Kwa hiyo tunapozungumzia utoaji, utoaji si utoaji tu. Ndio tumeangalia kwenye Agano la Kale, utoaji ulikuwa ni umebeba kanuni pia. Vitu viliwakilisha, lakini na sisi utoaji pia umebeba kanuni. Moyo wangu ndio umebeba hiyo kanuni ya kwamba moyo wangu lazima utangulie kile ambacho ninachokitoa. Kwa nini moyo wangu unatakiwa utangulie? Kwa mfano, Yesu alipokuwa katika hekalu, yule mwanamke alitoa sijui senti ngapi kale hela kadogo kale, lakini kulikuwa na watu wenye pesa nyingi, ila hawakuweza kutoa kulingana na kile ambacho Mungu alikuwa amewapa. Na Mungu anapotaka kuangalia utoaji wangu, sasa ndio kwa nini anatembea kwenye moyo? Kwa sababu haangalii kile nilichotoa, anaangalia kwenye moyo wangu kile kilichobaki. Kwamba alinipa uwezo katika baraka aliyonibariki nayo, alinipa uwezo wa kutoa nini na mimi nimetoa nini. Ndio moyo wangu sasa umebeba hayo. Kwa hiyo anapotaka sasa kukagua, ndio maombi amepelekwa hivyo, sadaka imeenda hivyo, aangalie. Hata kama mimi nimetoa, kwa mfano, natoa mfano, nimetoa 10,000 lakini Mungu amenipa bilioni 1, atautafuta moyo wangu kwenye ile bilioni aliyonipa. Kwa hiyo ataupata moyo wangu kwenye uchoyo, ama ataupata moyo wangu kwenye hiki na kile, yani hivyo. Sasa nitahesabiwa utoaji wangu kutokana na kile kilichobaki baada ya kile ambacho nilichowasilisha kupelekwa mbele zake. Kwa hiyo moyo wangu utaniwakilisha mimi mbele za Mungu katika kile ambacho nilichokitoa. Ndio maana tunakuja kumuona Kornelio. Kornelio alikuwa ni mcha Mungu tu, lakini alikuwa hana Yesu ndani yake, hana wokovu. Lakini kitu gani ambacho kilimfanya mpaka Mungu akamtembelea Kornelio? Ni kwa sababu katika vile alivyokuwa anatoa, Mungu aliangalia moyo wake, akakuta vile vilivyokuwa vinabaki, ndipo akasema hapana, akamtengenezea mazingira ya haki katika utoaji wake, kwa sababu aliona moyo wake umebeba haki ya utoaji, lakini alipoteza haki kwa sababu hana Yesu, hajampokea Yesu. Ndio maana Mungu na wakati ule kina Paulo, kina Petro, Wayahudi hawachangamani, hawawezi kuchangamana na wao. Ikabidi ndio Mungu aende akaseme na Petro kwa kumpelekea mfano wa kumpelekea wanyama najisi ili aweze kula, akiwa anamwakilisha wanyama najisi, wakiwa wanamwakilisha Kornelio, kwamba huyu moyo wake umenipendeza, lakini hawezi kunifikia kwa sababu amepungukiwa. Kwa Kwa hiyo usije ukasema kwamba yeye hana haki kwa sababu hajatahiriwa. Ni mimi nakutuma. Na kule akawatuma watu. Kaambia sasa wale watu sasa hivi wanafika. Fungua mlango, nele wanaona watu hao. Kwa hiyo Mungu tayari akawa ameshauandaa moyo wa Petro. Kwa nini aliuandaa moyo wa Petro? Kwa sababu moyo wa Kornelio ulikuwa umebeba utayari na ulikuwa umepata kibali kwa Mungu kwa sababu ya vipimo ambavyo Mungu aliweza kuvipima. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo Kornelio akawa mlango wa mataifa ama kwa lile eneo lao watu wakaokoka wengi, kwa sababu kulikuwa na mtu mmoja mwenye moyo mzuri uliobeba utayari na uliokubalika na Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa hana Yesu, Mungu akamtengenezea mazingira ya kumpata Yesu ili eneo lile waweze kuokolewa. Kwa hiyo yeye akawa mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mioyo yetu ni milango ambayo inaweza ikasababisha watu wengi wakafunguliwa, lakini ni pale mioyo yetu itakapokuwa imefunguka katika eneo hili. Kwa hiyo inapowasilishwa mbele za Mungu na chochote kile ninachokifanya, naposema sadaka, inaweza ikawa sio sadaka ya kutoa tu madhabahuni. Sadaka ya utendaji ni sadaka. Kila kitu kina kipimo chake, ni moyo. Sasa hivi kila kipimo cha wakati ule kilikuwa ni wanyama. Wakitenda dhambi kipimo wanyama, wakitakiwa kutoa sadaka kipimo wanyama, lakini sisi kipimo chetu ni moyo katika kila kitu, ili nigundulike mbele zake Mungu kwamba nimempendeza moyo wangu. Sasa hilo ni eneo ambalo mimi natakiwa nilifahamu, nisiende nikajifunza kwamba kwa sababu hawa taifa la Israeli walitoa sadaka kwa namna, walikuwa na kanuni, na zile kanuni Mungu alikuwa anazizingatia sana, kama anavyoweza kuzingatia na huko. Sifikiri Mungu unaweza ukaenda kumtupia tu change, anauona moyo wangu katika kile alichonipa ndicho anachokiangalia. Na ili basi aweze kufanya sana, anaangalia moyo wangu sasa kwamba je, nawezaje nikawa mwaminifu kwake katika hicho, kama ni utendaji. Ndio maana nimesema sadaka haihusu sadaka tu ya kutoa pesa. Sadaka inahusu sadaka ya muda, sadaka inahusu sadaka vipi. Nimechelewa, mimi ni mchelewaji wa kanisani. Haangalii uchelewaji wangu, anautafuta moyo kwanza. Moyo ndio utazungumza kwa nini mimi nachelewa. Moyo ndio utazungumza kwa nini mimi sifiki kanisani. So huwezi kumdanganya mtu, huwezi kumdanganya Mungu, kwa sababu yeye hatembei kwa kutokufika kwako, anatembea katika nini kilikufanya usifike. Na ili ajue nini kilikufanya usifike, anatembea kwenye moyo. Amen. Kwenye moyo. Tunajifunza kutembea na Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tunataka kutembea na Mungu sasa? Aha. Anatembea kwenye moyo. Na lengine ni hame hapo haraka kwa sababu nina muda mchache. Tohara. Tunaona Israeli walifanyiwa tohara ya mwilini. Israeli walifanyiwa tohara, ama tohara yao ilikuwa ya mwilini. Mungu aliingia agano na Ibrahimu la tohara ya mwilini, na alisimamia agano hilo kuthibitisha neno lake alilosema. Alisimamia agano hilo kuthibitisha neno lake alilosema na Ibrahimu kwa ajili ya taifa lake, ambapo Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa 4 ukiandika mpaka mstari wa 14 tunakutana na agano la tohara, ambalo ndio hapo Ibrahimu, Mungu sasa anataka kuanza. Kumbuka ametoka na Ibrahimu mbali tokea kwenye Mwanzo 12 akimwambia toka kwa watu wako, 13 mpaka kule wameenda wameachana na Lutu, mpaka 15 anakuja kumwambia habari zake. 14, 13 hiyo 14 Mungu anasema naye kumwambia habari gani ambazo anazomuwazia yeye kule mbele. Haya, tunakuja 15 Mungu anasema naye habari ya taifa linalokuja ambalo litatokana na kiuno chake. 16 anasema nao habari ya uzao, agano lake atakavyolisimamisha. 17 anaingia kuzungumza aina ya agano analotaka kufanya naye, na aina ya agano tunaona ni tohara. Sasa tukija tukiangalia tunaona hiyo ni safari, ni mwendo. Anasema naye aina ya tohara ambayo anaokwenda kufanya, na akamwambia hilo ndilo litakuwa Agano lake na yeye la mwili, yani litakuwa, ukisoma mstari ule wa 13 anasema mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili. Mungu amekuwa very specific katika mwili, kwa sababu alikuwa anajua anaelekea wapi. Itakuwa katika mwili wenu, kuwa agano la milele. Na mwanamume ambaye, hii ndio desturi ambayo Israeli walibaki nayo kama mila yao, lakini si haitendi kazi kiroho tena, imebaki kama mila na desturi ya Wayahudi. Kwa hiyo anasema okay, ni huo mstari ndio ulikuwa nimeutaka, akasema hivyo. Kwa hiyo tunaona agano hilo liliendelea, na ukisoma mstari wa 23 pia inazungumzia Ibrahimu akamtoa Ishmaeli, yani akachukua watoto wake sasa akaanza kuwatahiri na wale wa nyumbani ambao walikuwa wanaishi nao, manake alishaambiwa. Kwa hiyo ameingia kwenye utekelezaji. Tunaona Musa pia alitaka kufa kwa sababu aligairi agano hilo, akawa na mtoto ambaye hakumtahiri, na imefika wakati Mungu anamtaka aende sasa akafanye kazi. Anafika katikati, tunarudi kwenye kanuni za Mungu, zinagoma kwenda na Musa kwa sababu Musa ana mtoto hajatahiriwa, kwa hiyo hawezi. Musa akapigwa na Mungu karibu kufa. Ni nini ni nini ni nini ni nini ni nini nini? Kumbe kuna eneo. Mke wake alipoelewa kwamba shida ni hiyo, akutafuta kisu, maana kisu akikuwa karibu, alienda kutafuta jiwe. Mtu anaelewa anasema nini hizo gharama? Akaona mpaka nitafute kisu, Musa atakuwa ashakufa. Kwa hiyo sasa kuna vitu unaona, hiyo ni agano la mwili, lakini angalia lilivyofanyiwa kazi na Musa akapona na wakaenda na safari. Sasa lile lilikuwa ni agano la mwilini, lakini tunaona lilikuwa ni agano la mwilini kwa sababu Mungu kuna mwendo wake alikuwa anatembea anaenda, na ilikuwa mtu asipotahiriwa alisema na atengwe.